Inawezekana kabisa sasa hivi kwenye maisha yako uko kwenye the lowest moment of your life. Haujawahi kufeli kwa kiwango hiki, haujawahi kuchoka kwa kiwango hiki, haujawahi kugonga ukuta kwa kiasi hiki. Kila jambo lako na uliokuwa unalitegemea unaona limeenda ndivyo sivyo. Kila hatua uliojaribu kuinitiate haijaleta matokeo ambayo ulitamani kuyapata. Jambo moja la msingi ninaloweza kukwambia ni kwamba kamwe usikatie tamaa maisha yako. Kamwe usikatie tamaa maisha yako, kwa sababu mlango unaofungwa na wewe ni ngumu sana kuweza kufunguliwa na mtu mwingine. In fact, sio ngumu tu kuweza kufunguliwa na mtu mwingine, haiwezekani kuweza kufunguliwa na mtu mwingine. Ndio maana hautakiwi kuyakatia tamaa maisha yako. Kwenye hii safari ya maisha, ukweli ni kwamba kila mtu ana situation zake, kila mtu ana story zake. Inawezekana unachokipitia wewe sio kigumu kuliko ambacho nakipitia mimi, lakini nataka uelewe tu kwamba mimi pia kuna vitu fulani navipitia kwenye maisha. Inawezekana vitu ambavyo navipitia mimi na tunavipitia wewe sio vigumu kama anavyovipitia mtu fulani sehemu fulani. Lakini ujumbe ambao yule mtu fulani pia anatakiwa kuupata ni kwamba kila mtu kuna mambo fulani anayapitia. Kila mtu kuna mambo fulani amemshindwa kuyasolve kwa wakati huo. Kila mtu kuna maswali kwenye maisha yake amekosa majibu. Kila mtu kuna vitu alitamani kuvipata na havijatokea kwenye wakati ambao alitamani kuvipata. Lakini jambo moja pekee ambalo linatupa uwezo wa kuendelea mbele ni kutokatia tamaa maisha. Kwa hiyo ninakuomba, ninakusii na ninakushauri usiyakatie tamaa maisha yako. Inawezekana ni biashara yako haijaanza kukupa faida ambayo ulitamani kuipata. Inawezekana ni kazi yako ya mikono haijaanza kuleta matokeo ambayo ulitamani kuyapata. Inawezekana ni masomo ambayo unasoma bado haujaanza kuona faida ya ulichokisoma. Inawezekana umepigania sana hiyo ndoa, hayo mahusiano yaweze kubaki, lakini still imeendelea kuwa confusion, imeendelea kuwa challenge. Nataka nikuhakikishie jambo moja. Watu ambao wana uwezo wa kupata matokeo mazuri ni wale ambao wanaendelea kubaki uwanjani na kuendelea kupambana. Moja kati ya falsafa ambayo nimewahi kujifunza kuhusu namna ya kutatua matatizo mbalimbali ambayo tunakuwa nayo kwenye maisha ya kila siku ni kuondoka na maswali badala ya kuondoka na conclusion kwamba imeshindikana. Kwa mfano, inawezekana leo nilikuwa labda na project nataka niifanye. Let's say naandika kitabu, alafu nimefika sehemu nahisi kile kitabu kimeniletea confusion, nimeshindwa tena kuendelea, siwezi tena kuandika, nimepoteza ule ufunuo ambao nilikuwa nao, nimepoteza muendelezo wa kile kitabu. Kitu ambacho natakiwa kuondoka nacho kwenye hii siku ni kwamba hapa nilipofikia ni kama nimechanganyikiwa, lakini naondoka na swali kwamba ninawezaje kurudi kesho hapa nilipoishia leo na kuweza kuendelea. Kwa hiyo ninapoenda kupumzika usiku kitandani, sipumziki nikiwa nimeondoka nimeconclude kwamba imeshindikana. Naondoka nikiwa najua kuna sehemu nimeishia na nitatakiwa kesho ninapoamka nije na majibu, nawezaje kuanzia pale nilipoishia leo ili kuweza kuendelea mbele. Inawezekana hii falsafa na wewe unaweza ukawa unahitaji sasa hivi kwenye maisha yako, kuanza kujiuliza maswali, yani kwa namna gani unaweza ukafanikisha mambo ambayo yameanza kukushinda, yameanza kukuonyesha haiwezekani, kuliko kuondoka na conclusion kwamba imeshindikana. Naomba nikukumbushe tena hili jambo. Ni ngumu sana mambo au matokeo ya tofauti kuanza kupatikana kwenye maisha yako ikiwa wewe umeconclude imeshindikana. Kwa hiyo nikuombe, nikusii na nikushauri, usifunge mlango kwenye maisha yako. Usiweke conclusion kwamba imeshindikana. Usiyakatie tamaa maisha yako. Kuna mwandishi mmoja aliwahi kuandika kitabu kizuri sana kwamba nyakati ngumu kwenye maisha zinadumu, lakini watu wagumu, watu tough ndio ambao wanaweza kusurvive kwenye hizo nyakati na kuingia kwenye level nyingine. Pengine hiki ndio kitu pekee ambacho wewe unahitaji ukifahamu kwamba nyakati ngumu kwenye maisha zipo kila siku, ila watu pekee ambao wana capacity ya kuweza kubadilisha hali na kuwa na matokeo tofauti ni watu ambao wana uwezo wa kusustain ndani ya nyakati ngumu na kuweza kuingia kwenye hatua ya pili na kufanya maisha. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.